Naam, na kutamatisha ni kwamba hafla ya chajio iliyoandaliwa kwa heshima ya Rais Barack Obama ilibadilika na kuwa ukumbi wa kuweza kumvika kofia ya urais ya Marekani, hasa alipozungumzia masala ya uhusiano wake na familia yake na upendo wake kwa taifa la Kenya. Kwenye hafla hiyo, Rais Obama alitoa kauli ambazo ziliwafurahisha Wakenya na kuwaacha na maswali mengi iwapo Obama hakukosa ushirika wa Wakenya katika ziara yake hii.
Baada ya siku ndefu ya shughuli mbalimbali, Obama aliwasili tena kwa mara ya pili katika Ikulu ya Taifa. Wakati huu si kwa hafla maalum, bali kwa tajio maalum iliyoandaliwa kwa heshima yake. Obama aliandamana na dadake ambaye amepata umaarufu tangu kumpokea Obama katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Katika hafla hii, Rais Obama alizungumza kutoka moyoni masuala ya uhusiano wa kifamilia na mengine ambayo ni nadra ayaseme akiwa White House.
Part of what makes this a special evening for me is the presence of my family members who are here. My grandmother, Mama Sarah, who told me I had to come back to Kenya. And when she says you should do something, generally you have to do it. I've told this story before. The first time that I visited Kogelo, Alma and I and my brothers were there. Mama Sarah speaks Swahili and Luo, and I speak neither. And so Alma was serving as a translator, and I think about a half a day had passed before suddenly she turns to Alma and says something. And Alma starts laughing, and I said, what'd she say? She says, he goes to Harvard. If he's so smart, how come he can't talk to his grandmother?
Shajara ya Rais wa Marekani ikiwa na shughuli nyingi, Obama anaonelea kwamba ziara yake nchini imekuwa jukwaa bora la kujumuika na familia yake.
My siblings are here, aunts, uncles, and so tonight I welcome all of them to a somewhat unusual Obama family reunion. Obviously, there are emotions to a visit like this. Memories come rushing back. When I was in college and my father was here, I wrote him a letter telling him of my hope to visit. And he wrote me back and he said, dear son, even if it's only for a few days, the important thing is that you know your people.
Akiwa rais wa Marekani anayeelewa zaidi historia ya Kenya kuliko Wamarekani wengi, Obama anasema yote yaliyotendeka awali yanafaa kuwa funzo kwa wanaoishi sasa na siku zijazo.
We plant a tree not because we will enjoy its shade, but because our children and grandchildren will. And so I'd like to propose a toast not only to this generation of Kenyans and Africans, not only to future generations of Kenyans and Africans and Americans, but also to our forefathers and our foremothers who laid the groundwork, who planted the seed so that we could enjoy a little bit of shade.
Ucheshi wa Rais Obama ulishuhudiwa alipowazungumzia wakosoaji wake wakubwa.
My critics back home are suggesting that I'm back here to look for my birth certificate.
Obama alisisitizia umuhimu wa ushirikiano wa karibu kati ya Marekani na Kenya.
Kenyans and Americans are coming together. We're understanding each other better. We're finding new ways to partner. And I believe that if we can build on what we've accomplished on this visit, then we can achieve even more in the years to come.
Awali Rais Uhuru Kenyatta aligusia mchango wa Rais Obama kwa bara la Afrika.
What President Barack Obama has given back to us is a belief and a hope that empowered we can do and achieve for ourselves. He has given us the tools And the belief that it is possible, through our own initiative and hard work, that we can take control of our own destiny.
Baada ya hotuba ilidhihirika kwamba ubora wa Obama sio kwenye utoaji hotuba pekee, bali pia katika kukata densi. Uimbaji uliporomoshwa na bendi ya Sauti Sol wakinadi wimbo wa maarufu wa Sura Yako Nzuri. Mary Kilobi, KTN News.